Mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 2021, shule ya sekondari Madaba ilipokea kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Kulingana na uhitaji wa ofisi za walimu hapa shuleni, kwa pamoja kamati zote za ujenzi hapa shuleni zilikubaliana kuongeza chumba kimoja cha ofisi ya walimu ambayo ni idara ya uraia. Mara tu baada ya fedha kuingia kwenye akaunti ya shule ya sekondari Madaba, mradi ulitambulishwa kwa walimu na bodi ya shule na kazi ya ujenzi ilianza tarehe 4 mwezi wa 11 2021. Hadi kufikia leo ambapo taarifa hii inasomwa, hatuna fedha iliyobaki. Fedha zote zimetumika kukamilisha mradi huu wa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya walimu.
Mkuu wa shule hii ya Madaba Sekondari kwa usimamizi mzuri wa mradi huu kwa kutumia shilingi milioni 60 vizuri kama inavyopaswa. Kwa kweli tumeona mradi ni mzuri sana, unapendeza, na tumeona jinsi ambavyo umejengwa kwa imara na umekamilika kwa muda ambao serikali iliupanga. Mradi huu kama alivyousoma umekamilika kabla ya tarehe 15 mwezi wa 12 kama ambavyo tumepangiwa nchi nzima. Kwa kweli tuwapongeze uongozi wote wa Madaba.
Kikundi kina jumla ya wanachama 10 hadi sasa ambao ni hai na wanatekeleza majukumu yao kikamilifu kama wanakikundi. Ndani ya vikoba, ili kukuza mtaji, tulianza kukopeshana sabuni ya mche, sabuni ya unga na sukari. Faida tuliyoipata tuligawana ili tulianzisha mradi wa kutengeneza sabuni ya maji. Hatukugawana. Yes, hatukugawana na tulianza kutengeneza sabuni ya maji na kuuziana sisi wenyewe na nje ya kikundi. Faida tuliyoipata, tukaongeza mradi mwingine wa kutengeneza batiki. Kutokana na mzunguko mdogo wa fedha, tukaamua pia kuanzisha biashara ndogo ndogo za uzalishaji kama tambi, biskuti, unga wa lishe na karanga.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kilianza mwaka 2017 kikiwa na wanakikundi 13. Mwaka 2018 tuliomba mkopo na tulipata shilingi 800,000. Tukanunua vifaranga 4 vya nguruwe na nyingine tukaingiza kwenye ukarabati wa mazizi pamoja na chakula. Hadi kufikia mwaka 2020 tulifanikiwa kuwa na jumla na nguruwe 31 wakiwemo wakubwa watatu na wadogo 28. Kutokana na changamoto ya chakula pamoja na chanjo, tuliamua kuuza nguruwe sita. Mpaka kufikia mwaka 2021 tuna jumla ya nguruwe 25. Wanakikundi tulishauriana tuuze nguruwe 17 ili tuweze kununua mbolea kwa wanachama kama faida ya wanakikundi na kubakiwa na nguruwe 8.